Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali yote naomba sana tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuneemesha neema nyingi. Lakini pia naomba nichukue fursa hii kuwashukuru uongozi wote wa Haya, hususan mwenyekiti wetu, shekhe wetu Sheikh Ndauga, kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya mashallah katika kipindi chake. Nakumbuka, utanikumbusha kama nakosea, nilikuja zamani sana hapa wakati wa marehemu Sheikh Kilemile, alafu kulikuwa na masala ya Sheikh Kundecha alipata ule mtihani, akatutuma mimi na wewe tukaenda kwa mufti, nafikiri ilikuwa hapa. Leo wakati huo palikuwa hapajaendelea kama hivi, lakini leo nimekuta pameendelea sana mashallah. Allah kujazie kheri nyingi sana Sheikh, uongozi wako mzuri. Allah tuwekee Sheikh wetu na amsaidie zaidi aweze kufanya mambo makubwa zaidi. Mimi niombe kwa hili ambalo tunalihangaikia au tunalifikiria fikiria kwamba itakuwaje, nani atasimamia, nani atakuwa atahoji, nani nani atawapeleka hawa watu katika hatua stahiki. Hili jambo mimi niombe tu kwa heshima na taadhima, mulichukue nyinyi Haya, kwa sababu Haya ni chombo kikubwa sana. Ni wanazuoni wote wa Tanzania wako pamoja katika chombo hicho. Hasa mkichukua hiyo mkawa nyinyi ndio wasimamizi wa wakfu, yoyote anataka kutoa wakfu anakuja kuomba kwenu, utaratibu mnampa, kama fomu anajaza, kama kuna gharama ya kuweza kutoa kwa ajili ya kulisimamia au kuliendea au kulishughulikia, nauli na nini, kwenda kuangalia, kukagua na kila kitu, yote hiyo iwepo. Alafu mtu awepo nakala ya ile wakfu iwe katika ofisi yenu. Alafu sasa sisi tuiombe serikali kwamba tumetoa wakfu, lakini msimamizi wetu sisi fulani au taasisi fulani. Kwa baada ya hapo sasa hawa watu wa wakfu, hawa watu waliopewa hiyo amana ya wakfu wakifanya chochote wanajua Haya ipo, itawachukulia hatua. Hili ni ombi. Lakini nichukue fursa hii kwa utambulisho. Kama mnavyojua, mmesikia tuna umoja wetu wa maimamu na walimu wa madrasa Tanzania kuhudumia jamii. Yaani hii ni umoja wa maimamu na walimu wa madrasa Tanzania kuhudumia jamii. Kuna umoja wa maimamu Tanzania, mashallah, katibu wake yuko pale Abu Ayman. Kuna umoja nani, jukwaa la maimamu, mwenyekiti wake yuko pale Sheikh Suleiman. Lakini hii ni ya kuhudumia jamii. Tumefanya separation kidogo ili sisi tuingie katika sehemu nyingine ya kuweza kufanya kazi tofauti kidogo wanaofanya wao. Nimekuja na katibu wangu mashallah yuko hapa Sheikh Katisama, lakini vile vile maarufu mnamjua Sheikh. Lakini vile vile nimekuja na mwenyekiti wetu wa Dodoma Sheikh Omar Itara yuko hapo. Hii kwa sababu tumeruhusiwa watu watatu. Lakini kama mngeturuhusu wengi tungejaza sisi ukumbi. Naona kijana wake Sheikh hapa anakuja msalimia kabisa. Haya, sisi katika umoja wetu huo tunapokea wakfu na tumepata changamoto zifuatazo. Moja, ile markazi ya tablighi ilikuwa madrasa zamani, kuna kiwanja namba 219, 220, 250, 251. Aliyetoa wakfu yuko Dubai. Alitoa 2002 akamkabidhi mzee Paleka. Mzee Paleka akaenda nayo mpaka mimi nikawa mwenyekiti, nikaenda nayo mpaka leo. Leo anakuja yule bwana anasema, bana, hii wakfu yangu nataka muwe sita wale na sita nyinyi. Nikamwambia mamlaka hayo huna sabani sana. Kwa anataka kupanga tena wasimamizi wa wakfu, anataka kuwapanga yeye. Kwa hiyo tumekwenda naye mpaka alhamdulillah Allah Subhanahu wa ta'ala kajalia sasa hivi kidogo pana nafuu, pana wepesi. Lakini vile vile wakfu nyingine tumepata sisi Vikindu. Tumejenga msikiti sisi mwaka 2013. Sasa imekwenda na msikiti umekuwa umechoka, kila tukitaka kujenga tunapewa visingizio na yule tulempa asimamie amehama upande wa pili wa watu ambao wanatupiga vita. Kwa hiyo hataki sisi tuguse pale.
Kwa msikiti unazofika tukasema huyu asituzuie sisi kheri, tukaenda sisi tukaanza ujenzi. Kwanza ujenzi pale tayari katupeleka polisi, katupeleka wapi, lakini bado kwa sababu elimu duni anayo, hajui kwamba ye kama anataka kutuzuia basi atupe pesa tukajenge kwingine, hajui hilo. Hayo niombe uongozi wa haya mambo haya tuwaelimishe watu, hawajui, elimu hawana. Elimu hawana. So hayo tu, mtu anaweza kasengenya kwenye mitandao, we hajui jambo, lakini kasikia nasengenya mwindi wa Kiwalani, mwindi wa Kiwalani, mwindi hasa wewe mwindi wa Kiwalani siku ya kiyama akisimama wewe utaweza kumlipa? Mwindi wa Kiwalani kweli kweli. Sasa wewe unasimama, lakini akisimama sasa siku ya kiyama akachukua nani thawabu zako, utakuwa muflis. Kwa hiyo inataka masheke zangu wa hai hapa tusaidie, tuelimishe watu. Hawajui. Mtu anaona kama kusengenya akisema jambo la ukweli ndio sio kusengenya. Hajui kwamba kusengenya jambo la ukweli ambalo mwenzio hapendi nimesengenya. Lakini pia naomba nitumie fursa hii sasa kusema la kwangu binafsi ambalo mimi nataka kufanya katika maisha yangu, kutoa wakfu, jambo ambalo kubwa sana katika maisha yangu. Na sikutegemea kwamba kupata fursa kama hii ya kuuliza swali. Naomba niwafahamishe kidogo, alafu mashaikh kwa sababu mpo hapa mtanishauri. Mimi na makazi yangu pale Kiwalani ambayo ile sehemu yote ile nimeita kama kijiji Suria Village. Hasa mule kuna nyumba 4 za wake zangu, lakini kuna swimming pool, kuna sehemu ya kucheza watoto, kuna bustani na kadhalika. Lakini kwa pamoja na madrasa yetu na markazi ya tabligh. Kwa sababu kazi yetu masaa 24 siku 7 tunafanya sisi tablighi, tablighi mara huku mara huku mara huku. Vijana wamesoma elimu ya dini, watoto wa kiume na kike wamehifadhi Qurani, wanasomesha madrasa zetu, lakini vile vile wanaharakika katika dawa. Leo kuna vijana wengine bado wadogo, bado tunapata watoto alhamdulillah. Sasa kwa kuhofia kwamba baada yangu mimi isije ikatokea baadhi yao wakataka kupauza pale na kuuza mali zangu zingine, alafu waka divide, waka tofauti. Sasa tunaishi pamoja, mimi na wake zangu wanne pamoja na watoto wangu na wake zao na wajukuu, tunaishi sehemu moja pamoja, tunafanya taalimu pamoja, tunaswali swala za tarawih pamoja, tunafuturu pamoja, tuna mahaba makubwa sana. Hofia isije ikavurugika hii, alafu wasiendelee na juhudi ambayo mimi nimeweka msingi wake. Sasa nimefikiria kwamba ile Suria Village yote nimeshaanza kuandika, tukupeni andiko kwamba Suria Village inaitoa wakfu kwa familia yangu, kwa kizazi changu, warithi wangu watakuwa hapa, ili mradi sharti nimeweka pale, atafanya kazi ya dawa na tablighi, atasomesha madaris, atafanya juhudi ya dini yoyote, chochote kitakachokuwa kinaleta manufaa katika dini atafanya. Yani siku akisema yeye hataki dawa, hataki tablighi, hataki madrasa, hataki nini, anataka kuwa muuni, basi hapa hana nafasi. Hapa mahala nafasi hana, atabidi atafute pa kuishi. Kwa hii masharti nimeweka. Lakini pia mali zangu ambazo zinaniletea income na mafremu fremu ambayo nimetega tega, alhamdulillah inaniletea uchumi. Hizo fremu kodi zake zote kuna mahala ambapo tunafikisha, alafu tunafanya matumizi sasa hivi. Basi hiyo itakuwa itaitwa Baitul Mal. Atakuwepo amiri pamoja na mweka hazina wawili. Amiri atakuwa alim au alima. Kama sio alim au alima amekosekana, ndio atachaguliwa mwanamume yote au mwanamke yote. Na Baitul Mal ata control alim au alima kuanzia sasa hivi. Na watafanya matumizi kwa shura. Nyumba inataka kurekebishwa, gari inataka kutengenezwa, sijui wanataka chakula, wanataka nguo, wanataka madawa, wanataka sijui kulipa watoto fee, wanataka hivi. Kama sasa hivi inavyoendelea, baba anavyofanya kwa ajili ya familia yake. Wataendelea kufanya, alafu kila baada ya miezi mitatu watakuwa wanabadilisha kwa shura amiri na mweka hazina. Alafu wale wanaotoka wale wanakabidhi mahesabu. Lakini pia kama amiri na mweka hazina wakionekana wanafanya fujo hapa katikati au lugha zao chafu au nini, basi hata kama miezi mitatu hawajamaliza, shura itakayo wapige chini. Na shura itafanyika kwa nani? Kwa kupiga kura ndani ya boksi, sio kusema hivi. Maana akishaona uwe kanichagua hajanichagua atamletea waseme.
Kwa atakuwa kwenye sanduku la kura. Hasa nimeyafikiria mimi, nimeandika, nitakupeni masheke muangalie kama liko sawa, alhamdulillah. Kama aliko sawa, basi nitarekebisha vile itakavyokuwa sawa. Lakini nakuombeni haya sasa iwe nasimamia hilo. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukabidhi wakfu zangu kwenu nyinyi, na gharama mtakazokuwa mmepanga mimi nitakuwa wa kwanza kulipa, na nitalitangazia sana ili kwa watu wote wanaotaka kufanya nini, kutoa wakfu zao zikae katika haya. Sisi sote sidhani kama katika nchi hii Tanzania kama kuna mtu hana imani na haya. Ziko taasisi ambazo baadhi yetu hatuna imani nazo, iko wazi. Ziko taasisi ikisimama mahala baadhi yetu tunaogopa, lakini taasisi hii mashallah imekusanya wote hawa, imekusanya masheke wa taasisi zote. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awajaze kheri na wadumishe. Mimi nakuombeni sana kwa heshima na taadhima, naomba niwasilishe haya. Na natamani sana kuzungumza lakini muda hautoshi. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darin, shukran.